Na hakuna maneno mingi kuongea nini, area ndio watajua kenye wataongea.
Kwa majina naitwa Jackson Mwito Abdalla, mkazi wa Liaduywa Sabatia Ward, Mkingi Sublocation, Kitigu area. Mimi ni mchimbaji wa madini, yani gold. Hii kazi nimeifanya miaka 21. Ni kazi ambayo imenisaidia kulinda familia, kufanya nini, so siwezi idharau. Hapo nyuma nyuma tukianza hii kazi miaka karibu 15 huko nyuma, tulikuwa na urahisi wa kuifanya sababu gold tulikuwa tunaipata tu kwa mchanga ya rahisi ya juu. Hauku unatumia machine wala kustrain sana. Ikafika mahali wakati tulielekea level ya matope, mashimo zikaanza kuwa mbaya, zinaua watu, zinaanguka. Sababu gani? Hatukuwa na vifaa za kutosha za kuweza kuingia ama kuprotect hiyo udongo isianguke. Tumeifanya ikafika mahali ikawa tumeharibu hii udongo ya juu, ikahitaji gharama sana ndio tufike chini. Tuliweza kutafuta wawekezaji na kutamani wale watu wako na mashini kubwa, na ukipata ndio upate mtu wa mashini kubwa lazima akuwe yule mtu mwenye ako na pesa. Na watu wetu wa hii area ndio wanajaribu kusupport pia hii kazi kidogo, lakini kwa ile mashine ambayo haiwezi kutuwezesha kufika chini kwa mwamba. Na uchimbaji wa kwenda kuchimba chini kwa mwamba ndio uchimbaji mzuri, hauna madhara yoyote, sababu kwa mwamba huko chini ukichimba hakuna kuporomoka, hakuna kufanya nini, self security. Hii kazi mimi naipea kipaumbele ama naifurahia sana, sababu imeweza kuajiri vijana wale wajaenda shule, wale wameenda shule, tumechanganyika na tunaifanya hii kazi, tunaheshimiana, sababu ni kazi yenye inataka tu mtu ujitume na ujitolee na roho. Mahali kama hapa Sabatia ama hapa Liaduywa nikiangalia, hakuna kampuni yote ambayo utapata imeajiri watu kama 20 ama 50. Unakuta tu watu kama 20, watu 10, ambapo ni kazi za kubahatisha. Lakini tuko na furaha kupata mwekezaji kama huyu, tuseme for example huyu wa Kitigu Resources ameweza kuajiri vijana karibu 200 na kitu. Hii area ni area moja ambayo ilikuwa na ile tension ya insecurity. Unakuta wamama wamevumiliwa manyumba, wamefanya nini. So hii kazi ya gold ni kazi ngumu ambayo mtu ukifanya kutoka asubuhi mpaka jioni, unafika kwa nyumba umechoka. Inabaki tu sasa usiku utabaki ulale. Na kitu najua kuhusu security ni ile mtu umekaa idle mchana yote, umekosa kitu ya kuingia nayo kwa nyumba, maybe familia inakutegemea na hauna kitu ya kuingia nayo. So kitu kama investor naweza ona ni mtu wa maana sana akikuja mahali na aweze kuajiri watu, at least wapate ajira. Kenya yetu hii ndio tulikuwa tumeahidiwa watu 500 wataweza kupata kazi kwa kila mwaka. Now that saizi kulingana na uchumi, na sio Kenya tu, hata nchi zingine uchumi venye ilienda, ikabidi hiyo ajira hakuna. So sehemu ndogo kama hii yetu ya Mkingi Liaduywa ward hii, Izava Liaduywa ward hii, tumepata investor kama mmoja, though kuna wengine ndio wengi maoria wako wa kutoka huko Somali nini, lakini ukiangalia vifaa zenye wako nazo zinaweza enda chini kufikia kitu kama futi 300 tu. Lakini huyu wa Kitigu Resources ukiweza kuona ako na vifaa ambazo zinaweza enda chini futi hata 2000. Hizo futi 2000 zinataka mtu kabisa mwenye umejipanga, na ukiangalia vijana wenye ameajiri kazi ya vijana kama 230 na wanafanya hiyo kazi, unakuta mmeingia kazi asubuhi saa 11, ikifika saa 4 grupu ya kwanza imetoka, mnaweza kupata karibu shilingi 900. Inakuwa ni vizuri sana ukikompare hata kazi zenye watu wengine wanafanya. Mtu anafanya kazi mahali kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakuta amepata shilingi 300 ama 400.
Kwa majina naitwa Faruk Ali. So mimi ni mmoja wapo wa vijana wenye tumeandikwa huko chini. Nimepata faida kwa hao wenye investor wenye walikuwa wameniandika, hao wenye kama hii kampuni ya Kitigu hii Factory Resource imenisaidia sana kama mimi kijana, nimekuwa na familia, imenisaidia. So nilikuwa naomba kama kuna mayouth wengine huko nje wenye wahalifu waweze kusongea karibu, tuungane pamoja, tushikane na hawa watu watusaidie tuweze kusonga mbele. Na kampuni hii yenye inatusaidia tunaishukuru sana kwa sana, imesaidia mayouth wengi sana.
Siku za nyuma, mimi kama jirani wa hapa nilikuwa naishi maisha ya kuteswa na vijana usiku wananisumbua, hata siwezi kuwa na ndizi, siwezi kuwa na mahindi, ni wizi, hata mti usiku unakuta wamekata.
Lakini tangu hii kampuni ije hapa, wizi umepungua. Ndio maana tunawaombea hii kazi ipanuke, waandike vijana wengi katika hii kampuni, ndio wizi upunguke katika village hii.
Changamoto ambazo zimekuwa ni ile wamama wazee na wazee wale waliopita umri kama ya miaka 70 wamekuja wakaweza kuteta kuwa wanataka pia hao waweze kuajiria. Nafurahia na hii Kitigu Resources wakaamua wakasema hawa wazee ni afadhali kila mwisho wa mwezi waweze kuangaliwa kitu kidogo, hata kama ni mafuta, sukari na unga.
Wizi ulikuwa umezidi, lakini kwa safari hii umepunguka tangu wawe hapa. Mimi nawaombea Mungu hii kazi yao iendelee, ipanuke. Hata safari nyingine tukija tutoke hapa tumebeba bandari kwa kichwa.